Vipi somo la jana lilikuwa zuri? Wangapi walikuwepo jana? Wangapi hawakuwepo jana? Wangapi hawakuwepo jana? Lakini sura sio ngeni, kama huyu ndugu ni mdogo wangu kabisa, tunafahamiana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mlikuwepo jana, mimi ninaitwa Deus Kanunu. Sasa sijui, yaani mimi huwa naogopa sana kusema sema vyeo, napenda tu niite jina tu. Lakini ukitumia mwalimu, ukitumia mtumishi wa Mungu, ila sijafikia reki ya uchungaji. Haleluya. Unajua hiyo ni level nyingine, si ndio? Kwa hiyo ninaitwa Deus Kanunu, namtumikia Mungu, niko pale UhaiMedia nikiwa kama mkurugenzi kwa kipindi hicho ambacho amenipa Mungu naongoza maono. Na tunaposema UhaiMedia kwa sasa hivi tuna vitu vitatu tunavifanya. UhaiMedia sasa hivi ni kama vimekuwa vinne sasa. Tuna radio station, lakini pia sasa hivi tuna online TV ambayo tunamwomba Mungu ije iwe TV ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeanza online, imesajiliwa na kila kitu, iko inaendelea vizuri. Ukiingia huko ukiandika UhaiMedia itakuja, utaona huko mahubiri ya kina mchungaji Mgogo, utaona wahubiri wengi. Kuna makala mbalimbali za Kikristo ziko kule, mafundisho mbalimbali yako huko. Lakini kingine tuna Uhai Store, tunauza vitabu vya Kikristo, Biblia, sijui vitu gani tena za rohoni, vitu mbalimbali viko pale, waliowahi kufika kwenye duka letu pale mjini. Lakini sasa hivi tumeanzisha kitu kingine, tumeanza mwaka huu mafunzo kwa ajili ya kuwawezesha waandishi wa habari. Yesu asifiwe. Kama wiki mbili zilizopita tulikuwa na mafunzo hapa ambayo tutakuwa tunaendesha karibu labda kila mwezi, na ni mafunzo mazuri, hata kama unajua ukijifunza namna ya kupambana na moto, hata kama wewe sio mtu wa zima moto, lakini ukajifunza namna ambavyo moto unaweza ukajiokoa na moto, ni nzuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo tuna mafunzo tuliendesha, tulikuwa na washirika kama 34 pale Moravian. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea kuviweka, kuvianzisha na kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu amenipa sasa, ninaanza yale mafundisho nayoyafanya nayaweka katika hard copy ili watu waweze kuyasoma. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho nimeandika hiki. Nimeandika kitabu hiki. Kinaitwa Nguvu Iliyomo Katika Kufikiria Mambo Mema na Kuyatenda. Kwa hiyo mambo ambayo nitafundisha leo mengine yamo huku, siwezi kufundisha kila kitu, mengine yamo huku. Nimeeleza na kidogo habari hata ya marafiki humu ndani. Kwa hiyo tuna kiko pale Uhai Store. Hiki huwa tunakiuza 10,000. Kwa hiyo hapa nimekuja kama na nakala 5 ambayo mtu anaweza akahitaji. Kwa hiyo hiki ni kitabu changu cha kwanza kabisa ambacho nimeandika, lakini kuna kitabu kingine ambacho kiko jikoni, na chenyewe tumekiandika. Sasa sijui kinaitwaje, hata jina nimekisahau, hata mimi niliyekiandika. Niseme tu kinaitwa, kiko jikoni, Maisha Kutafuta Si Kutafutana. Maisha Kutafuta Si Kutafutana. Kwa hiyo nimejikita sana katika haya mambo ya uchumi na mambo ya ujasiriamali. Hata humu ni mambo ya uchumi na mambo ya ujasiriamali. Na hiki kitabu ambacho kinatoka kitakuwa kikubwa kidogo, nimeshirikiana na lecturer mmoja ambaye yuko Sauti. Wale waliosoma Sauti, kuna mwalimu mmoja yuko idara ya habari anaitwa Dennis Mpagaze. Kwa hiyo hiki kitatoka kitakuwa mimi pamoja na Dennis Mpagaze, alikuwa yuko Sauti Mwanza na sasa hivi yuko Sauti kituo cha Songea. Kwa hiyo tumeshirikiana kuandika kitabu hiki kinaitwa Maisha Kutafuta Si Kutafutana. Yesu asifiwe. Lakini kuna kitabu kingine ambacho na chenyewe kiko jikoni kinasema kutokujua ni hatari. Kwa hiyo usipojua, kwa mfano hata huku usipojua kwamba utatokea wapi, ni hatari kubwa. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mambo hayo ambayo Mungu ametupa tuyafanye kwa muda ambao Mungu Ametuweka katika dunia hii. Na ngoja nikwambie, ni mbaya sana ukafa na vitu unavyo kichwani, mawazo yako unayo kichwani, ukafa nayo, ukaacha kuyaacha hapa duniani. Afadhali kabla hujafa hakikisha umetoa kila kitu, umewaachia watu hapa duniani. Haleluya. Ili waendelee. Wewe ukifa uende umeshamaliza, mwambie Mungu, kwa kipindi ulichonipa, maarifa yangu yote niliyaacha hapa duniani, watu wengine waendelee. Hayo idea ulizonazo hapo ndio nimeshaanza somo hili la ujasiriamali. Idea ulizonazo zote hakikisha umeziacha hapa duniani, wengine watumie. Tunasoma akina Aristotle waliacha maarifa hapa. Watu wa sijui kuna akina Abbott tuliwasoma huko nyuma, akina Lambert tuliwasoma huko nyuma, walikuwa na mawazo wakayaacha hapa. Akina Archimedes principle walishakufa na hatuwajui, inawezekana hata sura tuzijui, lakini mpaka leo ukiambiwa kwa nini hiki kinaelea, unasema Archimedes nini principle, si ndio? Umeshasahau, umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, hata umesahau baadhi ya vitu. Haleluya! Kwa hiyo hivyo vitu kwa sababu waliviweka na vikawepo hapa. Sasa jana nilifundisha habari ya marafiki, nikasema marafiki ni tawi lingine linalokuhamisha, linalokuvuta shati usifanikiwe. Unajua mafanikio yana mchakato mrefu sana. Kuna marafiki, kuna nini, kuna mtaji, kuna nini, hata hujasema tutakaoona. Haya, usipokuwa mwangalifu katika baadhi ya vitu, you gonna die. Kwa hiyo lazima kuna vitu unapokuwa duniani utembee kwa utaratibu, na ndio maana Biblia inatuambia kila kitu fanya kwa kiasi. Chunguza marafiki, angalia marafiki, sema nitaandamana na huyu, huyu ananitumia tu, wala sio rafiki wa kweli. Huyu anahitaji kwa sababu ananijua nina mshahara, nina nini, sio rafiki wa kweli. Sasa hivi tunapokea kwenye mtandao message nyingi. Kuna watu ambao wako huko nje wanafanya kazi, hasa akina dada wako huko, wako wanafanya kazi labda Ulaya, huko wanafanya kazi Asia, huko wanafanya kazi, wanatapeliwa sana na vijana wa huko, wanawapata Facebook, wanapata kwenye mitandao, wanakuwa wanawafanya marafiki, lakini baadaye wanaanza kuwatapeli kifedha. Kwa sababu gani? Anaona amepata rafiki wa kweli, lakini huyu rafiki sio wa kweli, anaanza kumtapeli. Kwa hiyo hilo lilikuwa somo langu la jana. Sasa leo tujifunze habari ya ujasiriamali, si ndio? Sema ujasiriamali. Nafikiri tukisema ujasiriamali kuna kitu ambacho kinaweza kukaanza kucheza kwenye kichwa. Jamani, sihubiri, na naweza nisome maneno ya Mungu kabisa hapa. Na msishangae kusema leo mbona mtumishi hajasoma. Leo ni kitu kingine, atakuja mwingine. Nafikiri hata jana mlifundishwa kikaja kingine. Kwa hiyo tunaposema habari ya ujasiriamali, kila mmoja kuna kitu anakipata. Lakini kabla sijaingia kwenye ujasiriamali, ujasiriamali hautofautiani na kitu kinachoitwa biashara, si ndio? Biashara, si ndio? Na biashara yoyote unayofanya iliyo halali. Kwa hiyo kwanza nianze na biashara, baadaye nitaingia kwenye ujasiriamali. Tukisema kwamba biashara ni nini, kwanza mfanyabiashara ni nani? Mfanyabiashara ni nani? Mmoja tu aniambie mfanyabiashara ni nani, halafu na mwingine aniambie biashara ni nini. Baadaye nikimaliza hapo nitaingia kwenye ujasiriamali. Mfanyabiashara ni nani na biashara ni nini? Watu wawili tofauti walijibu. Tuharakishe, sina muda. Nani? Nani? Ehe. Mfanyabiashara ni nani?
Naweza nikasema kwamba mfanyabiashara ni yule mtu ambaye ananunua na kuuza bidhaa.
Ananunua na anauza bidhaa, si ndio? Ehe. Mfanyabiashara na biashara ni nini?
Okay, kitu chochote unachokifanya kwa ajili ya kukuingizia faida. We are right. Kwamba ni mtu mfanyabiashara, ni mtu aliyejiajiri kufanya shughuli yoyote halali ya kuuza na kununua bidhaa au huduma kwa ajili ya kupata faida. Lengo pale ni faida, si ndio? Hayo, ukitoka hapo ukiingia biashara ni nini? Ni shughuli yoyote ile halali ya kuuza na kununua bidhaa au huduma kwa ajili ya kupata faida, si ndio? Okay. Kwenye Biblia kuna sensi kidogo ya biashara. Nyinyi Wakristo vijana, kwenye Biblia ukitazama kuna eneo lolote linaloruhusu mtu kufanya biashara, si ndio? Tunakubaliana wote, si ndio? Kwa hiyo kufanya biashara ni dhambi, sio dhambi? Mbona mnajibu kwa hofu? Unajua hofu ni dhambi, sio dhambi, si ndio? Kwa mfano ukisoma Mathayo 13 mstari wa 45 na Luka 19 mstari wa 13 utasoma dhana ya biashara. Hata kuna ule mfano uliotolewa na Yesu, yule bwana mkubwa aliyegawa dinari zake, si ndio? Aliyezifukia, si alipata shida? Aliyepewa tano alileta ngapi? Akaleta tano zaidi, si ndio? Maana yake alizalisha, si ndio? Na akapata faida, si ndio? Aliyepewa tatu akaleta tatu zaidi, na aliyepewa moja akaenda akachimbia chini. Wangapi hapo mnachimbia maono yenu chini? Kwa hiyo wala sio dhambi. Na nitasema kuna sehemu ambapo nyinyi mkiokoka mnapata shida kabisa, mnapata shida kabisa. Kuna watu wanakiokoka na kataa na biashara, hataki, anataka yeye afanye kazi na Mungu. Sasa baada ya kuona hivyo vitu, tuingie mambo muhimu kabla ya kuanza biashara. Tangia tu kwenye ujasiriamali, mambo muhimu kabla ya kuanza biashara. Vitu gani vya muhimu? Vitu gani vya muhimu kabla hujaanza biashara yako? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Cha kwanza, unaposimama una wazo la biashara, na naposema biashara ni ile ambayo unajua itakupa faida, iwe ya kufuga nguruwe pori, iwe ya kufuga njiwa, iwe ya kulima maharage, iwe ya kuuza mtumba, iwe ya kufanya nini, jambo lolote ambalo unaona kwamba litakuingizia biashara, ni lazima ulifikirie katika mfumo ufuatao. Kwanza, je, kuna watu wa hiyo biashara yangu nitakayoileta? Kuna watu? Maana huwezi ukaleta biashara ukapeleka msituni. Sijui unanielewa? Sijawahi kuona mfanyabiashara akaleta bero lake la mtumba halafu akaenda nalo pori la Ipemba Mbazi. Sijawahi kuona. Halafu akakaa mle akakuta kunguru na nyani wamo mle, akatandika, akaanza kuwaita kunguru na tembo waje wanunue. Cha kwanza, watu. Kuna watu watakaonunua hiyo biashara, watu wapo. Sijui mnanielewa? Na unapoangalia watu lazima ujiulize, mimi biashara yangu ni mtu wa aina gani atakayehusika nayo? Maana sio watu tu, ni mtu yupi? Tajiri, wakati, maskini. Sijui mnanielewa? Na sio hivyo tu, unakwenda mbali sana zaidi. Mtu mzima, kijana, mtoto. Hapo unamchambua mtu. Na ndio maana ukienda sokoni utakuta duka la watoto tu. Maana yake kwamba yule ameangalia kweli ni watu, lakini wapi watoto? Na watoto wapi? Watoto wa maskini, watoto wa tajiri, watoto wa hali ya kati. Kwa hiyo unapoanza kufikiria habari ya biashara, fikiria huyo mteja wako ambaye atakuwa consumer wa hicho, atakayekula hicho unachokileta. Maana hata nguo ni yani, maana yake ni consumer anayechukua, anayetumia ni yupi? Jana mlisema, mlikuwa wangapi walikuwa na maono hapa ya kuanzisha redio? Jana tulisema nani anataka kuanzisha redio, tukanyosha mkono. Si mlinyosha mkono? Si ndio? Wangapi hapa na maono mbeleni waanzishe redio? Hampo. Lakini nitatumia mfano wa redio. Unapoanzisha kwa mfano redio, umemlenga nani?
Baba, mama, tajiri kati maskini. Na huyo hata ujiulize mpaka na mlengo wa kijijini wa mjini, ana elimu gani? Kama ni mama anaishi katika mazingira yapi? Ameolewa, hajaolewa? Hayo hujaanza. Ameachika, hajaachika? Ana watoto wangapi? Msikilizaji wangu, wanne. Unasema sawa, ameachika. Aliachika akiwa na watoto wangapi? Watano, si ndio? Na anapokuwa na watoto watano, anaishi katika mazingira gani? Anaishi kwao. Baada ya kuachika alirudi kwao, na alipofika kwao hana huduma. Na ana ndoto gani huyu mtu? Pamoja na kwamba ameachika huyu mama akarudi kwao, ana ndoto gani? Ana ndoto labda ya kuwa profesa au ya kuwa injinia au ya kuwa nani. Maana yake kwamba sasa umemjua msikilizaji wako ni yupi. Hata unapofungua kituo chako cha redio unamlenga mtu huyo, na ndio maana kwenye redio tunasema msikilizaji wako, hatusemaji wasikilizaji wetu, maana unamlenga mtu nani? Mmoja. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimpata huyo ndio unajua mimi nitashughulika na mtu huyu, ndio unamwandalia kipindi yule. Unaanza kumlisha mama watoto watano aliyeachika, anaishi mazingira ya hatari, anaishi kwao, hana kazi, ni mkulima wa kawaida, hana nini, analala chini, anaumwa na mbu, hana nini. Huyo ndio unamtengenezea kipindi. Ndio maana unaweza kukuta sisi watu wa redio, kila redio ina mfumo wake. Ndio maana unaweza ukasikiliza redio ukasema mbona hii redio sielewi? Huielewi kwa sababu sio ya kwako. Tafuta na wewe station yako, tuni tu utaipata tu ya kwako. Ndio maana unaweza kusema mimi napenda redio fulani, mwingine anasema mimi sipendi, kwa sababu kila mmoja, kila kitu huyo mfanyabiashara anapotaka kuanza kitu anamlenga nani. Na ndio maana hata kuna sehemu, hata hoteli ukianzisha, kuna hoteli ukiingia tunajua hii hoteli mimi siwezi kulala hapa. Unauliza hakuna za bei ya chini hapa mjini. Yaani ukiingia tu kwenye hoteli unasema mimi humu sio kwangu. Baadaye unamuuliza mhudumu, kabla hujauliza hata unamuuliza hakuna zingine zingine huko? Akwambia zipo, lakini sasa sijui, hebu nionyeshe nyingine. Kwa nini unatoka kwenye hiyo hoteli? Umeshaiona tu kwamba hapa sio daraja langu, si ndio? Ingia tu hata kwenye hoteli, kwenye chakula, ingia. Ukiingia tu unajua humu, unamwambia tuulize tuondoke. Yaani unamwambia tu mwenzako tuulize bei au tuondoke. Mwingine anakuambia tuondoke. Unaona mnaondoka na nyie jamani vipi? Tutakuja. Mmeshajua tu kwamba hoteli hii hii ni ya Ihano